Muswada wa uwekezaji wa umma unatarajiwa kupelekwa bungeni. Endapo ukipitishwa, utaanzisha Taasisi ya Mamlaka ya Uwekezaji Tanzania ambayo itachukua nafasi ya majukumu ya Ofisi ya Msajili wa Vyama ambayo itafutwa. Hayo yalibainishwa bungeni jijini Dodoma na Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC, Mheshimiwa Deus Sangu, wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuhitimisha zoezi la kupokea maoni ya wadau kuhusu sheria hiyo. Alisema lengo kubwa la mswada huo ni kufanya marekebisho makubwa kwenye Ofisi ya Msajili wa Hazina ambayo ilikuwa na majukumu ya kusimamia mashirika ya umma.
Leo hii kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, tulikuwa na jambo kubwa la kihistoria. Ninasema la kihistoria kwa sababu mwaka jana Novemba tarehe 10, serikali kupitia bunge tukufu waliweza kupeleka mswada wa mara ya kwanza, mswada unaohusiana na uwekezaji wa mitaji ya umma. Mswada huo unakuja kwa mara ya kwanza baada ya serikali ya awamu ya sita kuja na mambo makubwa ambayo hasa ni mabadiliko na mageuzi kwenye sekta ya uchumi na kisiasa. Lakini kwa muktadha huu, mswada huu unaenda kulenga kufanya marekebisho au mabadiliko kwenye sekta ya kiuchumi. Kwa leo, kama kawaida na kwa taratibu za kibunge na kwa kadri ya kanuni za kudumu za bunge, toleo la Februari 2023 unaelekeza kwamba baada ya mswada kusoma kwa mara ya kwanza ndani ya bunge unaelekezwa kwenye kamati, na tarehe 18 Disemba kupitia ofisi ya bunge, umma wa Tanzania ulitangaziwa kwamba wanakaribishwa sasa kutoa maoni juu ya mswada huu wa uwekezaji wa umma ambao umeletwa leo kwenye kamati. Nashukuru kama mnavyoona tumepokea watu wengi wamejitokeza kwa wingi kuja kutoa maoni yao, nini hasa mtizamo wao juu ya mswada huu wa uwekezaji wa umma. Kimsingi, kwa ujumla naweza nikaeleza kwamba kusudio la mswada huu ni nini? Kusudio la mswada huu ni kwenda kufanya marekebisho makubwa hasa kwenye ofisi ya msajili wa hazina. Mnajua tumekuwa na ofisi ya msajili wa hazina ambayo iko chini ya sheria namba 370 ambayo ndiyo inaanzisha ofisi ya msajili wa hazina. Ofisi ya msajili wa hazina kwa majukumu yake pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kama ofisi ambayo inasimamia mashirika ya umma. Lakini kwa muda mrefu sana tangia kuanzishwa kwa ofisi ya msajili wa hazina kumekuwa na ombwe, kwa maana ya gap kubwa sana, vacuum kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma.
Sangu alisema kwa mujibu wa takwimu hadi kufikia Juni mwaka jana kulikuwa na mashirika ya umma 304, ingawa tija iliyokusudiwa bado imekuwa iko chini. Aliongeza kuwa serikali imewekeza zaidi ya shilingi trilioni 76.7 katika mashirika hayo, ambapo fedha hizo ni bajeti ya miaka miwili ya nchi.
Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 76.73 katika mashirika haya, na hizo ni takwimu za mwezi Juni 2023. Mpaka navyoongea sasa, uwekezaji huo unaweza kuwa sasa umekuwa na kufikia pengine trilioni 80 kwenda kutafuta trilioni 100. Sasa uwekezaji huu ni mkubwa, ni zaidi ya bajeti ya serikali ya miaka miwili. Sasa ni nini kusudio la serikali kuwekeza? Tunatumai na matarajio ya Watanzania ni kuona uwekezaji wa namna hii unakuwa na tija kubwa katika maeneo mbalimbali. Kwanza, kuwa kichocheo kikubwa cha uchumi, kwa sababu serikali tunaamini ndio mwekezaji ambaye anaweza kuonyesha mwelekeo pia wa wawekezaji wengine binafsi. Kama serikali yenyewe ikiwa ndio mfano, uwekezaji wake, mashirika yake mengi hayafanyi vizuri, inaondoa pia ule uhakika kwa maana ya confidence ya private investors.
Sangu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kwela kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alisema baada ya mswada huo kupitishwa utaanzisha mfuko wa uwekezaji ambapo itahakikisha mashirika yote yanakuwa na mitaji ya kutosha kwa ajili ya kujiendesha.
Hii reforms, haya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja nayo, na ni mageuzi makubwa sana. Anakuja kuanzisha chombo kinaitwa Mamlaka ya Uwekezaji Tanzania, Public Investment Authority. Hii mamlaka inaenda kuwa na mandate kubwa sana, inaenda kuwa na dhima kubwa sana, majukumu makubwa sana ya kuhakikisha inayasimamia kwa ukaribu sana mashirika ya umma ambayo nimeyataja hapo. Sasa nini kinachoenda kufanyika? Marekebisho mawili ambayo yanaenda kutokea kwenye mswada huu endapo bunge litaridhia na kuupitisha.
Tunaenda kuanza kufuta ofisi ya msajili wa hazina kwa maana ya majukumu. Yale majukumu yanaenda kuhamishiwa kwenye hii taasisi mpya, mamlaka mpya itakayoanzishwa. Lakini pia kunaenda kuanzisha mfuko wa uwekezaji, Public Investment Fund. Hii kwa muda mrefu nchi yetu tumekuwa tukikwama katika maeneo haya. Kwa mfano, serikali inataka ianzishe mradi fulani hivi ambao una tija kubwa kwa taifa, lakini haivutii mwekezaji binafsi. Sasa ni jukumu la mfuko huu sasa, mahali ambapo serikali inaona kuna tija na watu binafsi au sekta binafsi haivutiwi sana, itaonyesha njia kupitia mfuko huu wa uwekezaji. Lakini pia tumeona kuko na changamoto kubwa ya mitaji kwenye baadhi ya mashirika yetu ya kimkakati na mengine yameelekea kufa. Sasa ni wakati mahususi ambao serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu kwa kuleta mswada huu ambao ni mswada mzuri, unaenda kufanya marekebisho hasa katika kuanzisha kitengo hichi kwa maana ya ni Public Investment Fund. Ni jambo muhimu sana ambayo nchi zilizoweza kufanya kuwa na mfuko wa uwekezaji zimekuwa na ufanisi mkubwa sana.
Sambamba na hilo, aliongeza kuwa wanaamini sheria hii ikipita kutakuwa na mambo mazuri ikiwemo wakurugenzi wa bodi za taasisi kuteuliwa kwa njia ya ushindani na wale wenye sifa ndio watapata nafasi.
Mswada umekuja na unaenda kubadilisha utendaji kama utapita, na bahati nzuri tumepokea maoni ya wadau wengi, wote kwa ujumla wake wamekuja na maoni ya kujenga. Nimekuwa na maoni zaidi ya watu 50 60 waliokuja kwenye kamati yangu. Sikuona mtu ambaye anasema hili jambo halifai, lina shida kwenye taifa. Kila mtu amekuja na mawazo ya kujenga. Zaidi ilikuwa ni kupunguza na kuongeza kadri mswada ulivyoletwa na serikali. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaingia katika hatua ya kwenda kuchakata na tutakamilisha maoni yetu kama kamati na tutaiwasilisha ndani ya bunge, na bunge likiridhia, sasa itakuwa sheria ya uwekezaji wa umma ambayo itaanzisha kitu kinaitwa mamlaka ya uwekezaji wa umma, ambayo hiyo mamlaka itakuwa na majukumu hayo mawili: kusimamia taasisi zote za umma. Na kwa sasa kwa jinsi mswada unavyokuja kutakuwa mambo mengi mazuri. Zamani tulizoea kwamba hata watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali wanateuliwa sawa, wengine wanaingia hivyo hivyo na nini, lakini kwa damu na sura ya mswada inavyokuja, kama mambo yatakuwa hivi ilivyo, tutapata sasa kuona hata kwenye bodi za wakurugenzi wanateuliwa kwa njia ya ushindani. Kwanza wanapitishwa kwenye ushindani, baadaye wale watakao kuwa na sifa ndio watakaopata nafasi ya kuteuliwa kuongoza bodi zetu katika mashirika yetu ya umma. Kwa kifupi, ni jambo kubwa, ni mapinduzi makubwa ambayo yanakuja, na haya yanaenda kuleta mabadiliko makubwa kwa maana ya kuboresha, tunasema mashirika yanayomilikiwa na serikali, state owned enterprises.
Nao wadau mbalimbali waliofika kwa ajili ya kutoa maoni wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya kufungua uwekezaji nchini, kwani hii itasaidia katika kuinua uchumi wa taifa. Kwa upande wake, wakili msuluhishi Steven Msechu alisema sheria hii ni nzuri na imekuja kwa wakati muafaka na italeta tija kwa mashirika ya umma. Alitaja baadhi ya vifungu ambavyo vitaongeza ufanisi katika utendaji kazi wa mashirika hayo kuwa ni pamoja na kifungu cha 15 ambacho kitatoa utaratibu shirikishi wa kuhamisha mali za shirika la umma. Juliet Yustad, Ngasa TV.